Katika karne ya 21, teknolojia ya habari na mawasiliano imetawala maisha ya binadamu. Kulingana na utafiti, intaneti yenye kasi ya chini ni miongoni mwa maudhi 10 bora yanayowakasirisha wanadamu. Rais Kenyatta hivi karibuni alizindua daraja la abiria Mombasa kwenye kikao kilichozua malumbano baina yake na gavana wa Mombasa Hassan Joho. Sasa Wakenya wanamkejeli Rais Kenyatta kwa kile wanachokitaja kuwa kuzindua miradi midogo midogo. Burudani hii mitandaoni inafanywa kupitia kidahizo ama hashtag Uhuru Challenge katika Twitter. Kwenye mchezo huu, Wakenya wanapakia picha zinazodhihirisha kuzindua harakati ya kila siku ya maisha yao. Mashallah, wanazindua hata kuosha vyombo. Mtumiaji mmoja wa Twitter anatangaza kwamba anahitaji avocado ama parachichi izindue kikao chake cha kula githeri. Mchezo hauishii hapo. Wakenya wanafungua rasmi champali ama slippers mpya kabla ya kutumia kutembea mitaani. Mwingine anazindua mafuta na hata vitenza mbali ama remote control ili watawale runinga sebuleni. Kwingineko imebainika kuwa hotuba aliyosoma rais mpya wa Ghana Nana Akufo-Addo katika kuapishwa jana iliibwa kutoka kwa rais wa awali wa Marekani George Bush. Tukio hili limeibua mihemko mitandaoni pia. Mkurugenzi wa mawasiliano wa rais Eugene Arin amekejeliwa mitandaoni si haba. Hata hivyo, mkurugenzi wa mawasiliano Eugene Arin ameomba msamaha kwa kutonukuu hotuba asili. Laban Shaban, KUTV.